Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania? Karibu tufahamu masuala mazima ya uwekezaji, karibu tufahamu fursa mbalimbali za kibiashara pamoja na uwekezaji zinavyoendelea hapa nchini kwetu. Kuletea Wekeza Tanzania, mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa naongozwa na mwongozaji wakati wote wa kipindi hiki Neligwa Muggitu. Najua leo umeshangaa kwamba hatuko site. Tunakuwa tunaenda site lakini wakati mwingine tunarudi kwa watekelezaji sera ili kufahamu mambo yanaendeje, ili tusije tukapitwa na fursa mbalimbali ambazo zipo. Leo hii tupo kimataifa zaidi na tukiwa tunawezeshwa na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia AZANIA BANK ambayo iko tayari kumwezesha mjasiriamali yoyote wa ngazi yoyote kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali, hata kupeleka biashara kimataifa pia. AZANIA BANK wapo kwa ajili yako. Leo mtazamaji wa TBC1 tupo na Balozi John Ulanga. Yeye ni mkurugenzi wa biashara za kimataifa na diplomasia ya uchumi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Leo tuzungumze fursa za kibiashara zilizopo nje ya nchi na ni kwa kivipi wa Tanzania wanaweza wakachangamkia fursa hiyo. Ndio lengo la Wekeza Tanzania. Balozi, karibu sana kwenye Wekeza Tanzania.
Asante sana Vumilia, asante.
Tunaendelea vipi?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Tunaendelea. Balozi John Ulanga, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni miongoni mwa watendaji ambao Rais Samia Suluhu Hassan aliwachukua kutoka sekta binafsi. Yeye alikuwa mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi TPSF, akamleta serikalini ili kusaidia kwa upande wa biashara. Na tunatekeleza sera ya diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi inaendelea vipi?
Kwa kweli diplomasia ya uchumi inaendelea vizuri. Nashukuru kwa hilo swali, nashukuru kwa kunikaribisha. Diplomasia ya uchumi inaendelea vizuri kwa maana ya kwamba kama nchi na hasa kwa kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwanadiplomasia namba moja, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunazidi kujipanga vizuri zaidi kwamba yeye kama Mheshimiwa Rais mwanadiplomasia namba moja anafungua milango, lakini mabalozi wetu walio nje ya nchi tuna mabalozi katika nchi zipatazo 45 na tuna watu tunaita konseli wakuu au konseli kuu katika nchi 5. Kwa hiyo tuna wawakilishi wa ofisi kwa namna moja au nyingine katika nchi kama 50, lakini wanawakilisha nchi nyingi zaidi ya hizo 50, zaidi ya 100. Tunajipanga, yani mabalozi wamejipanga kuhakikisha kwamba wanatafuta fursa za kidiplomasia ya uchumi kwa ajili ya nchi yetu, lakini ndani sisi kama wizara tunajipanga, taasisi wizara nyingine zimejipanga na sekta binafsi wamejipanga. Kwa hiyo naona we are being aligned.
Kwa hiyo mmesomana. Mwanzoni kabisa baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ulisema kwamba mazingira ya biashara kwa Tanzania yamebadilika.
Kweli.
Ulimaanisha kwa biashara ya ndani au kimataifa?
Biashara ambayo inaleta manufaa makubwa sana katika nchi yote ni biashara ya kimataifa. Kwa sababu biashara za kimataifa, hasa kama wewe unauza nje, manake unapanua wigo wa soko lako, manake unaongeza uwezo wa uzalishaji ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko la kimataifa. Lakini kikubwa zaidi, manake unaweza kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo mazingira yanapoboreka au yanapoboreshwa kwa ajili ya biashara ya kimataifa, manake inaongeza ajira, inaongeza pato la kigeni na inaongeza uwezo wa nchi katika kuzalisha. Kwa hiyo tunaposema kuboresha ya mazingira, tunaboresha sio tu yale mazingira ya biashara ya ndani ambayo kweli na yenyewe yameboreshwa, lakini uwezo wetu pia wa kufanya biashara nje unazidi kuongezeka.
Tutakuja huko uwezo wetu umeongezeka kwa kiasi gani, lakini ukiwa kama msimamizi wa biashara za kimataifa hapa nchini na diplomasia hii ya uchumi kwa ujumla, hebu tuambie trade balance, urari wa kibiashara sasa hivi tuko katika hali gani?
Tunaposema urari wa kibiashara ni tofauti ya kati ya kile tunachokiuza nje na kile tunachokinunua nje. Na ukiangalia tu kwa takwimu utasema urari wa kibiashara unazidi kuwa hasi, kwa maana kwamba sisi kama nchi tunanunua zaidi kuliko tunachokiuza. Lakini kikubwa cha kukiangalia kwa mfano kwa sasa kikubwa cha kukiangalia ni kwamba uwezo wetu wa kuuza nje unakwendaje, unazidi kuongezeka. Kwa mfano kwa sasa, kwa mwaka jana nafikiri Tanzania tumeuza nje bidhaa zenye thamani, bidhaa na huduma zenye thamani zaidi ya dola bilioni 12.
Tumenunua zaidi dola bilioni 10 na ngapi zaidi kuliko hiyo 12. Lakini kikubwa tunajiuliza nini tunanunua kutoka nje. Moja kati ya sababu ambazo hasa katika miaka mitatu iliyopita tumeona urari wa biashara umezidi kuwa hasi kwa sababu tunaagiza sana bidhaa za viwandani. Kwa maana kwamba Tanzania inajenga uwezo wa uzalishaji. Kwa hiyo bidhaa kama mashine, bidhaa za mafuta ya viwandani, of course na mafuta ya mitambo na mafuta mengine. Kwa hiyo hicho ni kipindi ambacho mimi nakiona kitatokea kwa muda fulani pale ambapo tunajenga uwezo wetu wa uzalishaji. Ni lazima tuagize mashine, mitambo, tuagize mafuta ya kuzalishia, tuagize. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima katika kipindi cha miaka fulani, wakati nchi tunajenga uwezo wa uzalishaji na uwezo wa viwanda, tutakuwa tunaagiza sana. Kwa hiyo ukiangalia structure ya kile ambacho tunakiagiza, tunapunguza kuagiza bidhaa za matumizi ya kawaida kwa sababu uwezo wetu wa kuagiza zile bidhaa za matumizi ya kawaida unazidi kuboreshwa, lakini tunaagiza zaidi bidhaa za viwandani kwa maana ya kwamba nchi inajenga uwezo wake wa uzalishaji kwenye sekta ya viwanda.
Kikubwa tunataka kufahamu masoko haya ya nje ambayo yanaweza kuchangamkiwa na Watanzania. Kwa sisi kuuza nje, fursa zipi na wapi, balozi?
Fursa ziko nyingi na ukweli ni kwamba itabidi tuendelee kujipanga zaidi ili kuweza kuzichangamkia hizo fursa. Kuna data zimetolewa na kituo cha kibiashara cha kimataifa inaitwa International Trade Center, iko Switzerland, Geneva nafikiri. Inaonyesha ukiangalia maeneo ya kijiografia, eneo la Asia, bara la Asia ni eneo ambalo kuna fursa kubwa sana kwa Tanzania, na ukiangalia tofauti ya kile ambacho tunakipeleka ukilinganisha na kile ambacho fursa ipo ya kukipeleka, tunazungumzia tofauti ya zaidi ya dola bilioni 3 bilioni 4, kwa maana kwamba tungeweza kuuza bidhaa za dola bilioni 3 bilioni 4 zaidi ya kile ambacho tunakipeleka. Kwa hiyo eneo la Asia, ya bara la Asia ni eneo kubwa. Eneo la Mashariki ya Kati pia kuna fursa kubwa sana ambayo kuna vitu vingi ambavyo tungeweza kupeleka. Ukizungumzia hata bidhaa kama nyama, bidhaa kama chai, kahawa, pia kuna fursa ya zaidi ya dola milioni 500 na kwenda zaidi. Eneo la tatu ni eneo la bara la Ulaya. Bara la Ulaya pia ni eneo ambalo takwimu zinaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa sana ya kile ambacho tunakipeleka na kile ambacho tungeweza kukipeleka. Eneo la nne ni bara la Afrika. Na bara la Afrika ni pia kuna fursa kubwa. Tunachokipeleka bara la Afrika na tuna fursa ni zaidi ya mara mbili ya kile ambacho tunakipeleka. Na kwa bara la Afrika urahisi unakuja zaidi kwamba masharti ya viwango, masharti tunasema kanuni za afya, sanitary, phytosanitary requirements ni madogo sana ukilinganisha na kile ambacho labda tungetakiwa kupeleka bara la Ulaya. Kwa hiyo kuna fursa kubwa. Pia Marekani, lakini Marekani huwezi fursa ipo, lakini huwezi kulinganisha na fursa. Kwa hiyo haya maeneo ambayo nimeyataja, hasa maeneo manne ya kijiografia, Asia, Mashariki ya Kati, Ulaya na Afrika, ni maeneo ambayo kama tukiendelea kuyafanyia kazi kupitia balozi zetu, ushirikiano na wizara na taasisi za umma na sekta binafsi, tunakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupeleka zaidi.
Hapo hapo tarudi hapo hapo, japo umejaribu kulijibu kwamba inaonekana fursa zipo sana, lakini Watanzania ndio ambao hatujachangamkia hizo fursa za kupeleka bidhaa huko.
Ni kweli.
Tatizo ni nini?
Kuna vitu vya aina mbili au tatu ambavyo lazima, lakini kikubwa ni kujenga uwezo wa kuzalisha. Umeona, hicho ndio cha kwanza kikubwa, na ndio maana mwanzoni nilikwambia hata tunapozungumzia urari wa kibiashara, tunaposema kwamba tunataka tuuze nje zaidi kuliko tunavyoingiza, lazima kimoja tunakiangalia tunaingiza nini, na ninaamini kwamba katika kipindi cha miaka 5 mpaka 10 inayokuja ni lazima tuendelee kuingiza teknolojia, mashine, kuongeza uwezo wa uzalishaji. Na uwezo mwingine wa uzalishaji unajengwa na uwekezaji. Juhudi nyingi na kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, kinachofanywa na Kituo cha Uwekezaji ni kuhakikisha kwamba tunavutia mitaji kutoka nje, na tunazungumzia mitaji ya fedha, mitaji ya teknolojia, mitaji ya utaalamu, Ili kuongeza uwezo wa uzalishaji, hasa kuongeza uwezo zaidi wa uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo kuna swala moja la uwezo wa uzalishaji kwamba fursa zipo, lakini wakati mwingine kama ukiambiwa kwamba tunataka tutuletee bidhaa fulani labda tani 100,000 kila mwezi, unaanza kutafuta humu, unagundua uwezo wa uzalishaji haujafikia nguvu hiyo.
Kiwango hicho.
Kwa hiyo kuna swala la kuongeza uwezo wa uzalishaji. Kuna swala la kuelewa, kujua wapi fursa zipo. Na hapo ndio kazi ambayo sisi kupitia idara yetu kushirikiana na mabalozi mbalimbali, kazi yao wanachokifanya kila siku ni kusema jamani, kuna fursa hii, kama mlikuwa hamfahamu, kuna fursa hii. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kuichangamkia anaichangamkia. Kuna swala la tatu ni swala la uwezo wa kifedha. Kwa sababu unapoingia kwenye biashara za kimataifa ni lazima yule mpelekaji awe na uwezo wa kuzalisha na uwezo wa kifedha, kusubiri malipo baada ya muda fulani. Kwa hiyo uwezo wa kifedha ambaye kwa kushirikiana kati ya serikali na sekta binafsi, nafikiri kuna umuhimu wa kuangalia namna gani tunajenga uwezo wa kifedha hasa kwa wafanyabiashara wa kati ambao wanaweza wakachangamkia fursa zilizopo katika bara la Afrika. Naona. Kwa hiyo kuna siku mfano nilikuwa naongea na chama cha wafanyabiashara wanawake TWCC, nikasema wangeweza kuja hata na wazo la kusema tunaweza tukana wa namna gani wanaweza kaanzisha tunachoita export guarantee scheme, namna ya kuhakikisha kwamba wale ambao hasa wafanyabiashara wa kina mama ambao tayari wanafanya biashara za nje tunawajengeaje uwezo wa kifedha. Kwa hiyo nafikiri nikisema haya masuala matatu: uwezo wa uzalishaji, uelewa na uwezo wa kifedha.
Sawa, hapo tusalie hapo hapo kwenye uzalishaji ili watu sasa waweze kuona fursa ambazo zipo. Kwenye uzalishaji ni bidhaa gani ambazo zina soko sana na unakuta kwamba ndio hivyo wakihitaji bidhaa hatuna uwezo huo wa kupeleka?
Tanzania kama nchi tuna fursa kubwa sana ya kuangalia bidhaa za kilimo. Bidhaa za kilimo na nchi nilizozitaja hasa tukizungumzia bara la Asia na Mashariki ya Kati, wana shida, wana haja kubwa sana ya bidhaa za kilimo. Naona chochote tunachokizalisha kina soko. Na hata vile ambavyo sisi tunavizalisha sio walaji sana. Yaani unajua kuna bidhaa kama sijui choroko, mbaazi, zile ni bidhaa ambazo zina masoko sana katika bara la Asia. You see. Na ukweli ni kwamba pamoja na kwamba tunazalisha, tunaona tunazalisha vingi, tuna uwezo wa kuzalisha mara mbili mara tatu na soko lipo. Kwa hiyo eneo la bidhaa za kilimo, lakini pia katika hizo bidhaa za kilimo kuna uwezo wa tunasema kuongeza thamani, sio tu kuuza bidhaa mbichi. Kwa mfano, korosho yetu nyingi sana tunapouza, tunauza kwenda bara la Asia. Lakini zinapofika bara la Asia zinakuwa zinachakatwa, zinakuwa processed, halafu na kuwa packed, yani wanazifungasha na kwenda kuuza bara la Ulaya na Marekani. You see? Kwa maana kwamba kama sisi tukiendelea na tukajenga uwezo mkubwa wa uzalishaji wa kufanya processing hapa na kufanya packaging hapa, tuna uwezo badala ya kupita sasa iende Asia alafu wa Asia ndio apeleke Ulaya na Marekani, sisi tunaweza kwenda moja kwa moja Ulaya na Marekani. Kwa hiyo mimi cha kwanza ni bidhaa za kilimo, ni eneo kubwa sana ambalo tunaweza. Cha pili ni bidhaa za viwandani, na hasa bidhaa za viwandani kwenye bara la Afrika. Bara la Afrika lina fursa nyingi sana. Huwezi kuamini katika vitu ambavyo tunaviuza sana katika soko la kusini mwa Afrika ni bidhaa kama za plastic, bidhaa kama simenti, bidhaa kama vinywaji. Kuna soko hapa, nazungumzia soko la watu karibu milioni 500 katika bara la Afrika. La tatu ni bidhaa za nguo. Bidhaa za nguo ni kitu ambacho kina demand kubwa hasa tukiangalia soko la Afrika, soko la Ulaya na soko la Marekani. Bidhaa textiles, bidhaa za nguo. Na wanakwambia sio tu nguo hizi za kuvaa, lakini hata nguo za mahitaji ya ndani, yani kwa maana kwamba ndani ya nyumba, mashuka, mataulo, vitambaa vya kujifutia. Kwa hiyo soko textile ni eneo kubwa sana, na ndio maana unaona hata ukienda kwenye wenzetu wa EPZA, ukiangalia vile viwanda vilivyoko ndani ya EPZA vingi vinafanya bidhaa za nguo.
Sawa sawa, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Balozi John Ulanga. Yeye ni mkurugenzi wa biashara za kimataifa pamoja na diplomasia ya uchumi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Leo tunakueleza fursa za kibiashara zilizopo kimataifa, na usisahau anayetupa jeuri ni Azania Bank, anakuambia nenda Aweze kukupa mtaji uwekeze katika sekta mbalimbali. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kupata maneno kutoka benki yako ya kizalendo, hapa tunazungumzia AZANIA Bank. Twende sasa tuendelee kufahamu fursa za kimataifa kwenye biashara, lakini wewe ambaye ni mjasiriamali, wapi ambapo pia unaweza ukapata fursa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Bado tupo na Balozi John Ulanga. Hapo twende kwenye swala zima la biashara huru barani Afrika, na sisi Tanzania ni miongoni mwa zile nchi saba ambazo zipo kwenye majaribio. Vipi, tumechangamkia pasavyo ile?
So, kwa tuzungumzie dhana nzima ya biashara huru katika Afrika, AfCFTA Afrika. Kwanza makubaliano yale yakitekelezwa kwa ukamilifu, Afrika itakuwa imetengeneza soko huru au soko kubwa duniani likiifuatia tu ile utaratibu wa World Trade Organization WTO, yani ile seme ni shirika la biashara la dunia. Kwa maana kwamba soko kubwa sasa hivi ni soko la dunia nzima, lakini tukiweza kukamilisha kila kitu katika soko huru la Afrika, tutakuwa tumetengeneza soko la pili kwa ukubwa kwa upande wa nchi, idadi ya nchi. Unaona ni fursa kubwa. Kama nilivyosema, kwa upande wa idadi ya watu ni zaidi ya watu labda bilioni 1 na milioni 300. Hapo nazungumzia ni kama ukubwa wa nchi kama China au nchi kama India. Kwa upande wa ukubwa wa pato kwa dunia, kwa Afrika nzima ninazungumzia kama dola trilioni 3. Hapa tunazungumzia labda shilingi, sijui tunazungumzia matrilioni mangapi ya shilingi. Kwa hiyo ni fursa kubwa. Na Tanzania tulikuwa katika zile, kama ulivyosema, toka katika zile nchi za majaribio kwenye Guided Trade Initiative. Nini ilikuwa sababu kwanza ya kuwa na nchi za majaribio? Ilikuwa ni kuangalia changamoto ziko wapi. Changamoto za uzalishaji ndani ya nchi, kwa sababu biashara inafanywa na sekta binafsi. Changamoto za kimiundombinu, changamoto za kisheria, kisera, unaona. Kwa hiyo tulikuwemo, lakini ukweli ni kwamba nafikiri ilichukua miezi kadhaa mpaka mzigo wa kwanza ulipotoka kwenda katika nchi nyingine. Kwanza ilibidi sekta binafsi ijipange, kwanza kujenga uelewa kwa sekta binafsi, na pili kwa sekta binafsi kujenga huo uwezo wa uzalishaji katika bidhaa zinazohitajika, kwa sababu sio kwamba kila kitu unaweza ukakipeleka, kwa maana kwamba lazima upeleke kile ambacho soko linakihitaji, unaona. Kwa hiyo tulianza ile ilikuwa ni fursa ya kuona kwamba kama nilivyosema mwanzoni, tunahitaji kujenga uwezo wa uzalishaji. Naona uwezo unazidi kukua, lakini tunahitaji kuwekeza zaidi na hasa katika sekta binafsi kuhakikisha kwamba kwa hiyo tumechangamkia na tumeanza kuuza baadhi ya bidhaa, lakini ukweli ni kwamba ili tuweze kuchangamkia zaidi soko la huru la Afrika ni lazima tuendelee kuhakikisha kwamba sekta binafsi ya ndani ya nchi na sekta binafsi ya nje ambayo inataka kuwekeza ndani ya nchi iweze kutumia fursa.
Wewe umetoka sekta binafsi, unaijua vizuri sekta binafsi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sekta binafsi yetu iko tayari kuchangamkia hili soko?
Iko tayari. Iko tayari, lakini inahitaji kukua zaidi. Na fursa ambayo naiona chini ya Mheshimiwa Rais ni fursa hiyo ya kukua zaidi, kwamba Mheshimiwa Rais naye anaamini kwenye sekta binafsi, anataka sekta binafsi ikue. Kwa hiyo tunahitaji kukua, na ili sekta binafsi ikue ni lazima tuendelee kuhakikisha kwamba tunaijengea uwezo kwa namna zote, ikiwemo kwa mfano ukiangalia sekta binafsi ambayo imekuwa sana katika miaka 20, 30, 25 iliyopita ni sekta binafsi ambayo ilivutia sana uwekezaji kutoka nje. Sekta ya madini Ilivutia sana uwekezaji kutoka nje, tukaona ukuaji mkubwa wa sekta ya viwanda. Tunahitaji kuvutia sana uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, na ndio kazi ambayo tunaifanya sasa hivi kupitia balozi zetu, kupitia kama nilivyosema kituo cha uwekezaji Tanzania, kupitia kituo cha mamlaka ya uwekezaji Zanzibar, tunavutia uwekezaji ili tuhakikishe kwamba uwezo wetu wa kuzalisha unaongezeka, kwa sababu tunaleta mtaji mpya, tunaleta teknolojia.
Balozi, kuna changamoto sana ya bidhaa za chakula. Tunaona hata soko la AGOA halifanyi vizuri sana kwa sababu ya masharti ya bidhaa za chakula. Sasa ukija hapa nchini, wajasiriamali wengi, mfano hasa vyama vya wanawake hawa, wengi wanazalisha hizi bidhaa za vyakula, na ndio vigezo vingi inakuwa kama ni changamoto. Hii imekaa vipi na nyewe mmeliona?
Na ndio maana mwanzoni tulizungumza kwamba soko la Afrika ndio soko rahisi zaidi. Hasa tunazungumzia soko la Afrika Mashariki na soko la SADC. Pamoja na kwamba kwanza tuna mwingiliano wa viwango, yani kwa maana kwamba viwango vyetu sisi vya bidhaa vya chakula za chakula na viwango vya kwao vinalingana kwa kiasi kikubwa, ama kutokana na kwa mfano zile ambazo tuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki au tuko kwenye Jumuiya ya SADC, kuna ile inaita mutual recognition of standards, kwamba kama kitu kimekubalika na TBS hapa kitakubalika basi na KBS ya Kenya na vitu kama hivyo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo bidhaa za chakula hasa zile ambazo zinaenda moja kwa moja mdomoni mwa mtu kwenye kula, soko la Afrika ni soko ambalo kwetu ni rahisi zaidi sana. Lakini kwa hiyo ndio hicho. Lakini kuna bidhaa ambazo si rahisi kuziuza soko la Afrika kwa sababu tayari zinapatikana. Kwa mfano tunapozungumzia bidhaa kama za mboga mboga na matunda. Umeona kuna baadhi ya nchi huwezi kupeleka mboga mboga na matunda kwa sababu na wenyewe wanapeleka. Kwa hiyo soko la Ulaya linatoa bado fursa kubwa ya viwango vya kuuza bidhaa za mboga mboga na matunda. Kwa hiyo labda tu kwa ufupi niseme kutokana na mahitaji ya viwango tumeanza kujenga uwezo wa kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kupeleka mboga mboga na matunda soko la Ulaya.
Sawa.
Umeona?
Balozi, jambo ambalo sitafurahi kumaliza mahojiano na wewe bila kulizungumzia ni swala zima la huduma kwa wateja, customer service.
Sawa.
Ni miongoni mwa jambo muhimu sana katika biashara zetu hizi za kimataifa, lakini hata biashara ya ndani, na inaonekana hatufanyi vizuri sana.
Sawa.
Sijui kama hili nyie mambo ya nje mmeliona?
Sasa kuna mambo mawili, kuna mtizamo na kuna ukweli. Sina uhakika, lakini kweli kumekuwa na hayo maoni kwamba katika huduma kwa wateja. Mimi nitakwambia sababu. Miaka 30, 35 iliyopita, ambayo kwa kuhitaji inaonekana mingi lakini sio mingi, uchumi wetu ulikuwa sana unategemea kilimo, na kwenye kilimo hakuna huduma kwa mteja. Tunalima tunakula.
Hamna bembeleza.
Kwa hiyo ilikuwa karibu asilimia 48 mpaka asilimia 50 ya pato la taifa lilikuwa linatokana na kilimo. Sasa hivi asilimia karibu 50 ya pato la taifa linatokana na sekta ya huduma au sekta ambayo inalingana moja kwa moja na sekta ya huduma. Sekta ya kilimo inachangia asilimia 25 mpaka asilimia 30. Kwanza nikueleze, hiyo ni habari nzuri, kwa sababu katika mifumo ya kiuchumi ya dunia, nchi zote zilizoendelea, asilimia kubwa ya pato la taifa linatokana na sekta ya huduma, sekta ya viwanda, na ndiko ambako unaona Tanzania tunaelekea. Sekta ya kilimo inatakiwa ichangie isizidi asilimia 20. Kwa hiyo haimaanishi kwamba unaipunguza sekta ya kilimo, hapana, ila unakuza sekta nyingine kwa ukubwa zaidi, na ndio kinachotokea. Lakini sasa je, mfumo wetu wa kielimu, mfumo wetu wa kimaisha, yani toka unapokuzwa toka mdogo, achia mbali kwenda shule, unatengenezwaje kuhakikisha kwamba wewe unalelewa kama mtoa huduma? You see, wenzetu ukienda kwenye baa za nchi unakuta wale ambao wanaitwa ni barmaids au sijui ni waiters, hata kama mimi nasoma chuo kikuu lakini sasa hivi niko likizo nakuja kuhudumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanafundishwa. Kwa hiyo kwa sisi pia nafikiri katika miaka 10 inayokuja ni lazima tuangalie tunatengenezaje ujuzi tofauti, ujuzi ambao unathamini zaidi Social skills, hizi ujuzi ambao ni soft skills za communication, kwa sababu sio tu kuhusu unavyomchekea mteja, lakini uwezo wa lugha mbalimbali, unaona uchangamfu na vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima tukiwekee malengo, na nafikiri tunaelekea huko.
Sawa sawa. Tunafikia ukingoni mwa mahojiano yetu Balozi, na ni matumaini yangu Watanzania wamefahamu fursa za kimataifa. Ni kipi ambacho wanaotakiwa wafahamu kabla hatujaondoka ambacho unaona hatujakisema?
Mawili matatu. Cha kwanza, ili tuweze kukuza uchumi na uchumi ambao ukishakuwa utaleta manufaa kwa mwananchi moja mmoja, ni lazima tuweke mkazo kwenye kuuza nje. Lazima. Lakini ili tuweze kufanya hivyo, cha pili ni lazima tuweke mkazo kwenye kujenga uwezo wa kuzalisha. Cha tatu, ili tuweze kuweka mkazo katika uwezo wa kuzalisha, ni lazima tujenge uwezo katika uwekezaji. Lazima tuvutie mitaji. Dunia nzima nchi zilizoendelea zimevutia mitaji. Na ni vitu ambavyo utaona Mheshimiwa Rais sasa hivi anavifanya. Na sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje utaona Mheshimiwa Rais anaposafiri, anakutana na wawekezaji, anakutana na wafanyabiashara, ni kujaribu kuyajenga haya. Kwa hiyo kwa sisi sasa, sekta binafsi iliyoko Tanzania, wananchi wa kawaida walioko Tanzania, ni lazima sasa na wenyewe tuhakikishe kwamba sekta binafsi na wananchi kwa kawaida wa nyanja mbalimbali tunajipanga ama kiujuzi au kwenye kimitaji kuchangamkia hilo soko. Kwamba milango inapofunguka tunajipangaje. Na biashara za kimataifa sio biashara ndogo ndogo, ni biashara kubwa. Kwa hiyo mimi pia nawapa sana ari wa sekta binafsi ya Tanzania kujiunga na kuwa makampuni makubwa yenye nguvu ya kufanya biashara ya kimataifa.
Hivi unahamasisha ubia?
Sana.
Na hilo linaendelea vipi?
Na ndio maana nakwambia sekta zote ambazo unaona zimekuwa ni sekta ambazo ama ziliingia ubia kati ya makampuni ya Tanzania au serikali na makampuni binafsi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ubia ni swala muhimu sana dunia nzima. Utakuta serikali zinatafuta wabia kutoka nje ili kuongeza mtaji na kuleta utaalamu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Balozi. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, matumaini yangu kwamba wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye ni mjasiriamali, umeelewa wapi pa kukimbilia na umeelewa wapi ambapo unaweza ukapata soko la bidhaa mbalimbali hasa za kilimo ambazo anasisitiza. Lakini kama hauna mtaji, una benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia AZANIA Benki ambayo inawapa mitaji pia wafanyabiashara kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali. Nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania wakati wote Neligwa Muggitu. Mimi ni Vumilia Mwasha. Endelea kutazama TBC1, endelea kufuatilia Wekeza Tanzania. Pia unaweza ukaingia kwenye channel ya YouTube pale ukaandika tu TBConline. Angalia pale Wekeza, utakutana na Wekeza mbalimbali pamoja na hii ili uweze kufahamu shughuli mbalimbali za uwekezaji. Mpaka wakati mwingine, tutaendelea kukutana site.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na AZANIA Bank.